Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nashukuru kwa uwepo wa mapokezi makubwa ya muda mfupi kwa kile ambacho nimekiposti mtandaoni, na nashukuru wanahabari wote kwa tamaa ya matumaini juu yangu, nguvu na upendo kwa namna kubwa sana kwangu kuweza kuja kushiriki kwenye jambo langu. Nafikiri kwa namna moja au nyingine hili linaweza likafika kwenye jamii kwa ukubwa kama ambavyo ilikuwa ni target. Niwashukuru watu wangu wa maana kabisa wanaonifanya kuwa mtu wa maana kabisa. Kama mlivyoniona nimeingia hapa nimekula dundo kwenye professional level, huwezi kunifananisha na mpiganaji wa aina yoyote, sio Tanzania wala nje ya Tanzania. Nakiri hilo, utakiri kwenye kamera au utakiri ukiwa chooni mwenyewe unaoga. Mshukuru sana kakaangu Rodwan kwa kuwa miongoni mwa watu wangu wa nguvu, kwa namna moja au nyingine kushiriki kufanikisha hili swala. Nimewaita hapa nacho cha kusema na nyinyi. Na pambano tarehe 31 ya mwezi huu ambalo dhamira yake ni kutetea ubingwa wangu wa WBO Africa, shirikisho la World Boxing Organization, ambayo ilikuwa ni ndoto yangu ya miaka mingi sana, na Mwenyezi Mungu amenifanya niishi katika hiyo ndoto sasa. Kwa hivyo nakwenda kutetea ubingwa wangu na bondia bingwa kabisa mashuhuri kutoka Ghana ambaye makazi yake yako Marekani, Patrick Allotey, mpiganaji mwenye wazifa nyota na sifa kubwa ambaye anashikilia rekodi kubwa Afrika, na kile ilikuwa amenizidi rekodi, lakini siamini kama atakuwa amenizidi uwezo, na hicho ndio ambacho nitakionyesha siku mbele ya Watanzania.